Ni kwamba bunge la kaunti ya Lamu hatimaye limepitisha mswada wa kuahirisha vikao vyake kwa muda usiojulikana kufuatia hofu ya mlipuko wa virusi vya korona nchini. Rahma Rashid na taarifa hiyo.
Huku shughuli nyingi zikiendelea kuathirika kufuatia homa ya korona humu nchini, sasa bunge la kaunti ya Lamu limepitisha mswada wa kuahirisha vikao vyao vya bunge, huku mwakilishi wadi ya Hindi akitoa wito kwa wawakilishi wadi kutumia muda huo kuwahamasisha wakaazi kuhusu mbinu za kujikinga na janga la korona.
So tumeweza kuahirisha kwa muda. Ni vizuri maanake sasa ugonjwa huu watu wengi wameupata kighafla, wengine hawajui, na sisi huku mashambani, wengine wako mbali vijijini, lazima tuwafikie wananchi.
Cha muhimu watu watafute equipment zenye zitatumika katika kujikinga na maradhi ya corona, watafute masanitizers ambazo sahii kwa sasa ni janga kubwa, waanze kuzunguka kutafuta hivyo vitu kuwapelekea wananchi wao mashinani.
Bunge la kaunti ya Lamu lina wawakilishi wadi 18, miongoni mwao 10 ni wawakilishi wadi waliochaguliwa na 8 walioteuliwa. Baadhi ya wawakilishi wadi kwenye bunge hilo wameonekana kupinga vikali mswada huo, wakisema wana miswada mingi ya maendeleo ambayo wangepaswa kupitisha kwa minajili ya wananchi.
Mimi kama kiongozi wa Mkomani Ward nimepinga msaada leo kufungwa kwa bunge, kwa sababu bunge letu ni watu 18 na viti vyetu viko kando kando, na sioni ni wakati sisi kama viongozi kufunga bunge kuacha hivi, kwa sababu najua hakika hii wadi yangu watu wengi wanakaa hapa, viongozi wote nina 100%, hakuna hata mmoja ataenda Faza ama ataenda Kiunga huko kusaidia watu wake, wote watakaa hapa.
Wawakilishi wadi hawa wamesema si kupenda kwao kuahirisha vikao vyao vya bunge, ila suala la korona ndio lilopelekea wao kuahirisha vikao vyao. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Lamu, jina langu ni Rahma Rashid.